Tumezungumzia masuala mengi upande wa sera, masuala ya bunge, ni namna gani tunaweza tukashirikiana kati ya pande mbili na kuboresha mashirikiano yetu kati ya Tanzania na Ujerumani. Ninamshukuru sana Balozi Regine Hayes. Kwa kweli tumezungumza masuala mbalimbali na amesema akipata fursa atakuja kutembelea bunge rasmi, kuonana pia na Mheshimiwa Spika kwa ajili ya kuimarisha mashirikiano pia kati ya bunge letu na bunge la Ujerumani na masuala mengine mbalimbali. Pia tumezungumzia swala zima hata la kulinda masuala ya mazingira, ni namna gani tunaweza tukaboresha uharibifu wa mazingira usiwepo, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kweli nimemshukuru sana kwa kutenga muda wake kufika Dodoma na kubadilishana mawazo mawili matatu kwa ajili ya maendeleo hususan ya nchi zetu mbili. Lakini pia katika swala zima la uratibu nimemshukuru na kumsisitizia balozi wa Ujerumani Regine Hayes kwamba milango yetu ya wageni, diaspora na wawekezaji mbalimbali kutoka Ujerumani iko wazi. Tunawakaribisha sana waje wawekeze katika sekta zetu mbalimbali, iwe ni viwanda, iwe ni kilimo, iwe ni uzalishaji wa aina mbalimbali. Kwa kweli milango yetu ipo wazi na nimemhakikishia kwamba tupo tayari kushirikiana na kufanya uratibu wa masuala mazima ya uwekezaji ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wowote. Kwa kweli tumemkaribisha na yeye pia ameshukuru sana na vile vile ametoa salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, na vile vile amemshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kualika wawekezaji mbalimbali, hususan wawekezaji pia wanaotoka Ujerumani, na ameahidi kuendelea kutoa ushirikiano kati ya nchi zetu mbili, na amepongeza sana shughuli mbalimbali zinazofanyika ikiwa ni pamoja na masuala ya afya, ujenzi wa hospitali, masuala kama hayo. Kwa kweli amepongeza sana sana utekelezaji wa ilani ambao unafanyika chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ameshukuru sana na ameahidi kutoa ushirikiano.